Stori kubwa kote ulimwenguni tarehe 24 ni kuhusiana na jeshi la Urusi kuvamia Ukraine, na mpaka kufikia majira ya saa 2 saa 3 usiku wa tarehe 24 ikaripotiwa watu zaidi ya 40 wamefariki kutokana na mashambulizi ambayo yanaendelea ya Ukraine, yakiwepo mashambulizi ya anga lakini mashambulizi ya chini. AyoTV tukasema tusiishie kukupa yale ambayo yanaendelea Ukraine, lakini tukasema tugeie na elimu kutoka kwa watu ambao labda wana uzoefu wa kwenda vitani au wana uzoefu wa masuala ya vita. Basi tumemtafuta mmoja ya wanajeshi wastaafu wa Jeshi la Ulinzi la Tanzania ambaye atatuelezea nini kinatakiwa kufanyika, nini hakitakiwi kufanyika, na je, inakuwaje unapokuwa kwenye uwanja wa vita hata kama wewe sio mpiganaji, ukiwa kama raia tu wa kawaida. Kwa mtu ambaye ndo anakuona mara kwanza, angependa kufahamu jina lako lote.
Mimi naitwa Juma Shaibu.
Juma Shaibu, tunafahamu wewe ni mwanajeshi mstaafu. Labda ungeweza kutupa kwa ufupi tu historia yako na kwenye baadhi ya vita au matukio ambayo ushahudhuria ya kijeshi ambayo yanarekodi katika Tanzania hii.
Mimi nashukuru kwa swali lako, nitalijibu kama ifuatavyo. Mimi katika utumishi wangu nimeshiriki vita ya Uganda. Yeah.
Umeshiriki vita ya Uganda. Labda cha kwanza uwaga ni nini inapotokea nchi imeshambuliwa au nchi imevamiwa? Cha kwanza uwaga ni nini?
Cha kwanza, rais wa nchi ambaye ndio yeye ndio amiri jeshi mkuu, yeye ndio anapaswa kulitangazia taifa lake. Kama Watanzania watakumbuka vita ya Uganda na Tanzania, rais wetu marehemu Mzee Mwalimu Nyerere alifanya mkutano Diamond na kulitangazia taifa kwamba nchi yetu imevamiwa na Uganda. Idi Amini ameivamia nchi yetu. Kwa hiyo amiri jeshi mkuu, rais wa nchi, yeye ndo anatangazia taifa lake kwamba nchi imevamiwa. Kwa sasa nchi ipo katika utayari wa kivita. Baada ya hapo, wanajeshi wote kiutaratibu wanatakiwa wawe katika standby, tunasema 100%. 100% maana yake sasa mwanajeshi anakuwa utayari kuwa katika mapambano ya kivita. Wale wanajeshi ambao wako mipakani, wao wanakuwa wako katika utayari wa kivita kupambana na adui yote ambayo tayari ameingia au anayetaka kuingia katika nchi yetu.
Hicho ni cha pili na cha tatu, si ndio? Maana umeniambia kuhusiana na wanajeshi kuwa standby, lakini pia kukabiliana na watu. Labda jambo la nne ambalo mnatakiwa kulifanya uwaga ni nini?
Pale atakapotangaza amiri jeshi kwamba nchi imevamiwa, raia, maana sisi tunakuwa na raia, wanatakiwa wote wanakuwa majumbani, hawafanyi movement zozote. Wanajeshi ndio watakuwa wanafanya movement zote kuhakikisha usalama wa taifa lao na usalama wa sehemu zote nyeti. Tukisema nyeti zinajulikana, kuna mipaka, viwanja vya ndege, kama tuna bahari, hivyo vyote vinakuwa katika ulinzi wa hali ya juu.
Na cha nne mnachotakiwa pia kufanya uwaga ni nini? Labda ningependa kufahamu.
Cha nne, sasa amiri jeshi mkuu yeye ndio anatoa tamko kwamba sasa nchi inaingia katika vita, na ikishatangazwa hivyo, maana yake wanajeshi wote ambao wako katika mipaka, ambao katika sehemu zote ambazo ziko hatarishi, wakiona kitu kinakuja, adui anaingia, wao watakuwa tayari kujibu mashambulizi.
Na vipi kuhusiana na masuala ya mawasiliano?
Mawasiliano katika majeshi yote, mawasiliano kwanza ni kitu kimoja kikubwa sana na kitu kimoja muhimu. Amiri jeshi atakapokuwa ametangaza hilo, Mawasiliano yanakuwa yameandaliwa sehemu zote kuhakikisha mipango ya kivita inafanyika kukabiliana na adui ambaye amevamia katika taifa hilo.
Tumesikia Ukraine rais ametangaza kwamba raia wanaume wajiunge sasa na jeshi kwa ajili ya kuongeza nguvu. Hilo linakuwaje kwa upande mkiwa mko vitani kwa kipindi chako?
Kama kwa Watanzania ambao wana kumbukumbu na ambao bado wapo ambao wanafahamu, hata sisi tulivyovamiwa na Idi Amini, tulikuwa na jeshi la akiba na tulifanya mafunzo, walifanya mafunzo Mgambo, wakachukuliwa vijana kutoka mikoa mbalimbali wakafundishwa mafunzo ya kijeshi tayari kwenda kupambana katika vita ambayo inaikabili taifa lao.
Okay. Na labda mwanajeshi waga vitani uzito wa begi lake analobeba waga ni kilo ngapi?
Wastani ni kilo 60.
Kilo 60. Na ndani ya hilo begi kunakuwa kuna nini na nini na nini?
Ndani ya begi sisi tunaita unakuwa na peki. Lile peki unakuwa na sululu ambayo ni sululu inakuwa ni fupi sana, tofauti na sululu ambayo tumezizoea sisi zile kama zinatumika huku uraiani zile ndefu. Alafu unakuwa na tunaita nini, sepeto. Ile sepeto ambayo inakuwa ni fupi sana.
Sululu kazi yake inakuwa ni nini?
Sululu kwa ajili ya kuchimba mahandaki na spedi. Hiyo ni kazi ya kuchimba mahandaki. Alafu unakuwa na mestin. Mestin zile zinakuwa ni vitu ambavyo wewe ni vya kuhifadhia chakula, au unapopewa chakula, unapotaka kula unakuwa na mestin zile mbili.
Na labda swali lingine ambalo ningekuwa na kingine ambacho mnakuwa mnabeba ni kipi?
Kingine unachobeba ni kwamba unakuwa na vitu vyako vya kijeshi ndani ya peki, na unakuwa na silaha hivyo.
Na labda kuna kwenye ishu ya vyakula, ni vyakula gani ambavyo mkiwa vitani mnakula na vipi ambavyo hamruhusiwi kula?
Unapokuwa vitani unakuwa katika mazingira magumu, kwa sababu vita si kitu ambacho kina taarifa kwamba fulani anakuja kuvamia muda fulani na saa fulani. Unapokuja kwenda kwenye operation ya kivita, wanajeshi wa tunafundishwa kwenye mafunzo yetu, lazima unatumia vyakula vikavu ambavyo inakuwa ni biskuti na bifu zile za kopo, nyama ya kopo laini ya kusaga, alafu unakuwa na kibuyu chako cha maji kwa ajili ya maji. Unapokuwa katika uvamizi hupati muda wa kwenda kupikiwa au wapishi waandalieni chakula. Pale mnakuwa kwamba mnajiandaa kwa vyakula vikavu.
Na labda kitu kingine ambacho nilikuwa napenda kukifahamu kwenye story ambazo tunapiga huku mitaani, utasikia wanajeshi wana biskuti zao zile, wakila moja unakaa hata wiki uli. Biskuti zenu zinakuwa zina nini na nini, na mtu akila inaweza kumchukua muda gani tena akala?
Ile ni kama diet. Hii ni kama diet tu, unaweza ukapewa za kula leo, kesho na kesho kutwa. Si kwamba ukila leo huwezi kula ndani ya siku tatu, hapana. Ile ni diet ya kila siku. Baada ya kusema ule chakula cha mchana, usiku, sasa ile ni diet. Yeah.
Na kama nikiila asubuhi naweza nikala tena saa ngapi? Yaani njaa nitaanza kuisikia saa ngapi?
Mipango ya kula ile inakuwa ni siri. Na kitu ambacho adui hatakiwi kufahamu muda wenu nyinyi mnaojipanga kula. Adui akishafahamu hilo ni kwamba yeye tayari anaweza akapanga mashambulizi ya kuja kuwapiga kwa urahisi zaidi. Ndio maana ile chakula kikavu maanake unakuwa nacho zile biskuti na Bifex. Inategemea na yule kamanda wenu ambaye anaongoza katika mapambano, yeye ndo anapanga muda.
Tukiachana kwenye masuala ya wanajeshi, protocol za kwanza kutangazwa vita, protocol, masuala ya chakula, twende kwa upande wa raia. Ni nini mtu anatakiwa kufanya pale anaposhambuliwa, ardhi inaposhambuliwa kwa makombora kama ambavyo tumesikia Ukraine? Unaposikia makombora yanatua, nini mtu anatakiwa kufanya?
Nafikiri kwa ambao vita kama ile ya Uganda, watu wa Mwanza, Kagera, wanajeshi kwanza wanawapa tahadhari, wanawapa mafunzo, wanawapa zile amri za ishara.
Pindi unapoona ndege za adui zimeingia kwenye anga yenu, moja, mnatakiwa mujifiche kwenye mahandaki. Kuna mahandaki yanatakiwa yanaandaliwa rasmi. Movement za ndege, rubani huwa anaangalia movement za chini. Akiona movement za chini watu wanakimbia, anajua hapa pana watu, hapa pana askari au hapa. Kwa hiyo target yake atalenga kulingana na kile kitu ambacho anakiona kipo chini yake. Lakini unapoandaa raia wako, wananchi wako kwamba mnapoona shambulizi linakuja la ndege, mnatakiwa wote mkae kwenye mahandaki au mulale wote chini. Hakusiwe na movement yote ya mtu kukimbia au kufanya kitu chochote.
Na ikitokea sasa niko kwenye vita hapo, naambiwa hapo nilipo kuna bomu au kumetandikwa mabomu, nini natakiwa nikifanye?
Wapo wataalamu, majeshi yote duniani kuna wataalamu wa munitions, kuna wataalamu wa kutega na kutegua mabomu. Utakapolalia bomu pale pale, wapo wataalamu watakwambia utulie, watakuja wataalamu, watakuja kulitegua hilo bomu na lisilete madhara kwa yule askari au raia ambao watakuwa wamelikanyaga lile bomu au kulilalia.
Na labda ndege za kijeshi zinafanyaje mashambulizi kutokea angani?
Ndege za kijeshi, unajua jeshi lina upana wake. Jeshi lina muundo mkubwa. Kuna Air Force, kuna Navy, kuna infantry. Kwa hiyo kila hizo taaluma zina taratibu zake. Mashambulizi ya anga tunao watu wataalamu wa air defense. Wao wanatumia zaidi ku rada. Rada ndio inakamata. Rada ndio inaangalia ndege inakuja iko umbali gani, na watu wa rada ndio wanatoa mawasiliano kwa watu wale wa anti-missile, watu wa mizinga kutungulia ndege na hivyo kwa ajili ya kujibu mashambulizi.
Tukirudi upande wa Ukraine, wanatuambia wanajeshi wa Ukraine wamesema wameziangusha ndege za Russia. Labda ni mitambo gani ambayo inaweza kutumika kuangusha ndege?
Unajua sasa hivi teknolojia imepanda sana, tofauti na sisi tulivyopigana zile vita za mwanzo. Kuna watu wa air defense wana mitambo, wana vitu wanaviona ndege inavyokuja iko umbali gani. Kwa hiyo wao wanakuwa wako rahisi sana kuwasiliana na watu wa anti-missile, watu wa mashambulizi ya anga kuweza kuzitungua hizo ndege ambazo zinakuja kufanya mashambulizi.
Na mkiwa vitani, issue ya kulala inakuwaje? Mnapata muda wa kulala kweli?
Vita, unapotangaziwa vita, ndio tunasema askari mwanajeshi anakuwa katika 100%. 100% huwezi kulala, kwa sababu adui ataangalia mapungufu yako yeye anatumia kuweza kushambulia. Kwa hiyo hutakiwi kulala ndani ya masaa 24.
Na mkiwa vitani unamuona labda huko unakuwa mko na wanajeshi wenzenu na wengine ni marafiki zenu, inatokea unaona kati yenu wawili au mmoja ameanguka, mnafanyaje kwa ajili ya kurudisha moyo na kuendelea kupigana?
Vita inaongozwa na makamanda. Kama mlivyoona vita ya Uganda, kuna makamanda walipata sifa kubwa sana. Wale ndio wanakuwa mmoja wa wahamasishaji wakubwa, na inapotokea mwenzenu ameshambuliwa, ziko taratibu za kijeshi ambazo mnafundishwa kwa ajili ya kusaidiana. Yeah.
Kwenye vita kunakuta kuna mnavamia, nchi imevamiwa au imevamiwa, kuna watu ambao unakuta ni wageni katika nchi ambayo labda imevamiwa, labda wanafunzi, wengine ni wafanyabiashara. Kuna hatua zipi ambazo labda huwaga zinachukuliwa kwa ajili ya kuhakikisha wale wanakuwa salama?
Taifa lote linapovamiwa, lazima utoe information UN. Umoja wa Mataifa ndio wanaratibu, wanajua kabisa hakuna nchi ambayo haina wageni. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa wakishapata taarifa zile, wao wanaratibu Jinsi gani hawa wageni wanatakiwa wawe salama, walindwe na waweze kuhakikishiwa wanaweza wakarudishwa katika nchi zao wakiwa salama.